Usikii saa mazee, once again Morara Kebaso after opposition team ilimeet jana anaendelea kuinsist that hakuna opposition hapo, lakini pia kabla tufike hapo kwa mahali hakuna opposition, Kebaso anasema that kwa hawa viongozi wako kwa ile picha ilikuwa pale jana, ile akina Gachagua, Linturi yote, that kuna one person mwenye anafanya kazi na Ruto. Kuna one person mwenye anachukuanga 2 million kila wiki Karen mahali kwa shopping center, PA wake ndiye anachukuanga, na bado sasa huyo Bazenga mwenye anapelekeanga hiyo 2 million ikichukuliwa na PA wake alimeet na Ruto juzi juzi, na kitu alimeet wakiongelelea ilikuwa vile Ruto atamchukua akuwe kama running mate wake lini 2027. So far so good. Juu mbona Kebaso anatutishia tu ataji majina, lakini ukiangalia ile mbogi yote ilimeet jana unacheki kama ni nani, unanipata? Usikii saa Kebaso amekuwa anasema ati vile we cannot use the problem, unanipata, to solve the problem, because Kebaso anasema that ile problem yote enye kwa saizi Kenya ililetwa pamoja na Uhuru pamoja na nani, Amri Jeshi, huyo sasa ni William Ruto, that wakiwa wameshikana Uhuru na William Ruto waliingia ingia na 6 trillion. So this 6 trillion, hiyo ni kitu ya kwanza yenye akina Uhunye wako nayo. Kitu ya pili ni kulingana na Kebaso, Uhunye ako na NCBA Bank yenye ndio the biggest client wa gava, na last year hata ndio ilimake maganji mingi kwa mabanks. Unanipata? Ikikam kwa ma CS wenye wako saa hizi, Kebaso anasema that Uhunye ako na watu wanne, na bado hata opposition Uhunye bado ako na watu wawili, ako na Wamalwa na bado ako na Matiang'i. So kulingana na Kebaso hakuna vile Uhunye anaweza tusaidia sisi, because Uhunye yeye anataka tu bado vitu zibaki vile ziko, ndio bado yeye na familia yake waendelee kupiga mboka. Sasa Kebaso anasema ati vile Wakenya wamekuwa ni watu vichwa ngumu, because Kebaso akiwaambia hapa hakuna opposition, hapa hakuna hope, hakuna change yeyote yenye iko hapo hivyo, hakuna leadership kwa hiyo opposition, mayouth bado wanaendelea kukula ngori. Mpaka ikafika mahali mazee Kebaso akapiga Bible verse, nikashangaa, hey, Kebaso umeanza mambo ya Bible verse. Okay, achani hiyo part, sio important. Sasa hii mambo ya 2 million consolidated fund ni mambo gani? Juu Kebaso anasema ati huyu mtu mwenye alimita amri jeshi akimwambia vile atakuwa running mate wake wa ile mwaka ingine, akitokelezea nje mchana anaendeleanga kuinsist zile za extrajudicial killing, mambo za mataxes, na bado ujue mpaka Kebaso amekuwa anasema ati Uhunye na amri jeshi wanafanya kazi pamoja, ati ndio wajue kabisa vile watasukuma mambo ya ile kesi yao ya ICC kabisa isiwahi rudi. Sasa Kebaso anaambia aje mayouth now that hakuna opposition, you Gen Zs, you young people, nyinyi ndio the opposition. Anawaambia wa take up hizo chances mazee na wajue vile watasimama. Usikii Kebaso amekuwa anasema that maganji sio factor ati okay, ni kitu kwa siasa lakini si ati ni factor big, juu kama zingekuwa ni maganji peke yake, amekuwa anasema that watu kama akina Jim Nambaru, akina Richard Ngati wangekuwa already washakuwa magavana wa Kanairo, lakini juu haikuwezekana, maganji si kila kitu. Kebaso anasema that campaign financing hiyo ndio the best way vile sisi tunakuwa tunafanya, yani sisi wenyewe ndio tunajichangia. Anasema that Gen Z ama ndio votes za mayouth ni 15 million, so kila youth akitoa so moja so moja, hiyo ni 1.5 billion. 1.5 billion hiyo ishatosha pesa ya ma MPs kama wangapi? Hebu mtu ashajaribu kurun for MP atuelezee hiyo budget inatoshananga aje. But so far so good mazee Kebaso, uanga ni mbaya. Na mbona Kebaso akisema hakuna opposition, hakuna change, nyinyi mna jam? Na hiyo ndio kitu yenye pia watu wamekuwa wanasema, like wakiangalia hiyo leadership yote akina Gachagua ni the same thing tu na akina Ruto juu alikuwa kwa tiketi jamu.